Jambo la kwanza ni kupunguza ajali, lakini hizi ajali naiomba kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, hususan traffic, waangalie sana siku za sherehe katika nchi yetu. Kunatokea sikukuu zile, lakini watu huenda Vumawimbi huko, wakishakwenda kila mmoja ana starehe yake. Sasa wakati wa kurudi sasa, hapo ndio inakuwa kasheshe, pengine dereva kabugia kidogo, akili zinakuwa ni mbili kidogo. Na wenzetu watu wa ulinzi hawa vipima ulevi wanavyo, kwa nini wasipate muda kama leo watu wako Vumawimbi gari pengine 200 300, kwa nini akitoka tu kule mtu asimpime? Lakini ikitokea zile sherehe, basi hapa eneo la kwa Pweza tutapata habari tu siku yote ile ya sherehe, basi tunakuwa tunapata habari hapa kwa Pweza. Sasa inakuwa madereva wetu hawako active kwa sababu wanakuwa wao washapiga vitu, na unapopiga ile unatakiwa ukae pahali utulie, lakini watachukua na watu sasa. Sasa hili madamu trafiki wanalo vipimo ulevi, tuwaomba madereva wetu wakitoka kwenye sherehe zao mpate kazi na nyie mwende mkawapime vile wanatoka, mnawapima kule kule, kama mtu yuko Vumawimbi yuko wapi, mnawapima, alimradi tupunguze hizi ajali zilizokuwa hazina sababu, sababu ajali nyingine ni za uzembe. Mtu kashalewa anakamata gari, ana watu 40 kawapakia nyuma, ajali inatokea siku ya kwanza ile kwa ndani, hata kaenda kumpima ulevi haupo tena ulevi. Sasa ilikuwa ni ajali hivi na hivi, kumbe ni uzembe.
Ng'ombe zinapopishana gari mbili za mawe, moja yatoka Konde na moja yatoka Micheweni, basi lazima ng'ombe atakata, na hatujapata makemeo yoyote katika wilaya yetu kuhusu habari ya masuala haya ya ng'ombe wanaofungwa kando kando, ambayo ikitokezea matatizo ya gari basi inakwenda kwenye ng'ombe. Nilisema hili suala nije nalo hapa nilizungumze kwa ajili ya kwamba sisi ndio masuli. Mwenyekiti, hili neno ulichukue kama ni moja katika changamoto zetu tulizonazo kwa kikero katika masuala yetu ya usalama barabarani, yanatukera sana. Lakini tatu, kuna baadhi ya skuli ilipotengenezwa hii barabara hii mwaka 90 ya Konde Chake, ilikuwa skuli hazimo. Sasa hivi population ya binadamu ya watoto imekuwa ni kubwa sana, lakini ukifika kama Sizini hakuna yale zile pundamilia. Ukifika Tumbe hakuna punda, ukifika Kinoe, hii barabara hii yote. Lakini sisi tunadai hii wilaya yetu sasa hivi au mkoa wetu wa Kaskazini, kuna baadhi yamekwenda tiwa matuta au kumekwenda kwa pundamilia katika sehemu za finya ambazo hata zile kero bado hazijakuwepo. Pale palipo na ile kero bado. Sasa hili ni neno jingine ambalo vile vile linatukera sana katika masuala haya. Kwa vile tunaomba hili suala ulichukulie kama ni sehemu moja ambayo inatufanyizia vishindo katika masuala yetu hii ya.
Kifaa chetu cha kupima ulevi ni hichi kinaitwa Alcovesta. Hichi tunaweza kumpima dereva pale pindipo tunamtilia mashaka kwamba kuna uwezekano ametumia kilevi wakati anaendesha gari, kwa sababu ulevi ni chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Tunaweza tukamtilia mashaka vipi? Pale ambapo tunapomsimamisha, maongezi yake yanapokuwa haendi sambamba na yale maongezi yetu kwa wakati ule tunapozungumza naye. Lakini jambo la pili, pale pindipo tutagundua kuna harufu ya kilevi kutokana na utaalamu wetu na uzoefu, tutapogundua kuna harufu ya kilevi, basi pale tunaweza tukatumia kifaa hichi kuweza kupima. Lakini tatu, uendeshaji wa gari, gari ambayo inaendesha mtu aliyokuwa kalewa, inakuwa haitulii barabarani. Lakini hata ukiachilia mbali sisi kuweza kuyagundua hayo katika utendaji wetu wa kazi, hata wananchi raia wema tu kutufikishia taarifa kwamba bwana, kuna dereva tuna wasiwasi naye, inawezekana kalewa, basi sisi hatua tunachukua. Wetu tushafanya hivyo, tushawapima kama madereva watatu. Tofauti na wanavyozungumza jumuiya kwamba tuwe tunaenda kunani siku za sherehe kule Vumawimbi na mambo kama hayo, lakini hata madereva ambao ni wateja wao Wapo madereva ambao wanalewa na watupe ushirikiano huo, kwa sababu sisi kwa kumbukumbu zangu si chini ya madereva watano ambao wamegunduliwa na abiria, na wao inawezekana wanawajua kwamba hawa ni watumiaji ulabu, wao wanatufikishia.
Kabisa.
Lakini vile vile unaweza kupima hii bale pindipo ambapo inapotokea ajali ya barabarani. Inapotokea ajali ya barabarani, dereva husika anapokamatwa na kupelekwa kituoni, tunatakiwa tumpime. Na hichi kifaa kinaweza kikagundua kilevi pindipo ambapo mtu ndani ya dakika 10 atakuwa tayari ameshakaa katika kikao cha kulewa na baadaye akaendesha gari. Ndani ya dakika 10 tunaweza kugundua, na ndani ya masaa 24 baada ya kulewa hichi kitagundua. Utumiaji wake baada ya kuisha kukiwasha hichi kifaa, kuna kifaa hichi kinaitwa dropper, unabandika, unachomeka hapa. Baada ya kuisha kuchomeka, dereva husika anatakiwa apulize baada ya kuingiza zile details zake, kwa maana jina lake halisi na hii namba ya leseni, namba ya gari. Baadaye unaingiza namba au patikula zako wewe askari husika kwa wakati ule ambaye unataka kumpima. Atapopuliza hapa, result zinatoka pale pale ndani ya sekunde tu kwamba huyu mhusika ana kilevi asilimia fulani, na inatoa risiti. Risiti ile tunaambatanisha katika jalada kupeleka mahakamani. Ni tofauti na zamani ambapo ilikuwa mtu unapotaka kumpima kilevi ni lazima uende hospitali, akatolewe damu na mambo kama hayo, msubiri damu kutoka kwa mkemia, ilikuwa inachukua muda, lakini hizi ni papo kwa papo. Na jumuiya tunapenda kuwajulisha kwamba huwa tunafanya swala la kushtukiza saa nyingine katika stendi. Kwa hiyo watu wasije wakashangaa wakaona kwamba wanadhalilishwa. Tunaweza tukashtukiza operation zetu tukataka madereva wote kabla ya kuondosha gari tumpime kilevi.
Kabisa.
Hatusemi tutafanya lini, lakini kuna siku tutakuja kushtua wetu tushafanya. Kwa hiyo kwa hili tunaomba usione kwamba hawa wamekuja kutudhalilisha kwa nisikia sisi tunakunywa tembo na mambo kama hayo. Kwa hivyo baada ya kuchomeka hichi mheshimiwa, hichi kifaa hichi ambacho inaitwa dropper, unamwambia mhusika anapuliza, baada ya kupuliza unapata result. Na hii zipo ambazo zilikuwa ziko sealed. Hii nilioichukua hapa imeshatumika, siwezi nikampa mtu mwingine akatumia. Zipo sana chana nani ile nani karatasi yake na nani hii. Sio kama tunarejea hiki, hii imeleta kwa kuja kutoa mfano.
Sawa sawa.
Hii kimoja kwa mtu mmoja, isipokuwa hichi.
Kimoja kwa mtu mmoja tu.
Hichi unaweza ikatumiwa kwa ni kimoja tu, lakini kinasafishwa, kuna dawa yake maalum inasafishwa na unaweza ukatumia. Na hichi inaweza kutumia pale pindipo dereva ambaye amelewa hajimudu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hichi kuweza kupitisha mdomo wake na kupuliza, tofauti na hichi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hichi kifaa kipo na tumeshapata mrejesho wa kesi mbalimbali mahakamani kwa kutumia kifaa hichi.
Sawa sawa.
Lakini sasa tunashukuru kwa kukumbushia hilo. Ni kweli kule Vumawimbi zipo changamoto kama hizo. Viongozi wangu hapa wameshasikia na nadhani litafanywa kazi ili kuweza kushtukiza kwa wale watu ambao wanakwenda kwenye starehe. Naomba kuwasilisha mheshimiwa.
Hizi ajali barabarani sote tunazitambua, ndio maana jeshi letu la polisi kupitia traffic tunaona kwamba na wao wanasimama kidete kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi ajali za barabarani. Mimi nimesikiliza pamoja na wenzangu hoja zenu zote mlizozileta. Kuna ambazo tutazichukua, tutazifanyia kazi, lakini kuna ambazo tutazijadili hapa hapa kwa pamoja ili kuweza kufikia. Na nimefurahi kwa kuja kwenu. Tumeona kwamba madereva wetu, makonda wetu hawako vizuri, wanavunja nidhamu za barabarani. Binafsi si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kuna gari ambazo zinapakia mpaka popo. Yaani yule popo hatumuiti kama ni popo wawili, ana popo 16 kaning'iniza kwenye kibao kile kidogo. Sisi sote tuna lengo zuri la kupunguza ajali barabarani, lakini dereva yule aliyepakia popo Zaidi ya watu 16, wakati ndani ana watu 22 tuseme, na wengine ambao kawaweka pale kwenye ile korido kwa haraka haraka tu hivi. Sisi tuna lengo la kupunguza ama tuna lengo la kuzidisha? Binafsi gari zile nakuwa nazisimamisha na wale abiria nakuwa nawashusha, nikisha kuwashusha na mskoti namwambia we twende mbele, twende mbele, wale waache pale pale. Kwa hiyo ina maana kama sisi ndio wasimamizi wa madereva, basi na hayo yenu. Wasiseme tu kama sisi tumezuiliwa tusikae stendi, sijui tusikae wapi, lakini je, hizi sheria na taratibu za barabara tunazifuata? Unakuta dereva yule yule, kuna abiria anataka kushuka kwenye gari. Hayo najionea, manake mimi kawaida nakuwa nasema, sisemi kwa kuambiwa, nasema nikiwa mambo nimeyaona kwa macho yangu. Unamkuta abiria anataka kushuka kwenye gari, dereva hasimami, abiria akashuka, hasimami, abiria akapanda. Yeye anamshusha abiria, hawezi kujua yule abiria alomshusha kaanguka, kashuka salama au vipi. Yeye anachokifanya ni kuharakia tu na haraka zake. Kwa hiyo cha msingi mimi naomba tukiondoka hapa, twendeni tukasimamie yote kwa mujibu wa sheria ya jumuiya inavyosema na kwa mujibu wa sheria zetu za barabarani zinavyosema. Serikali haina lengo la kumuumiza mtu, haina lengo la kumuonea mtu wala la kumdhulumu mtu, isipokuwa kila mtu afuate sheria. Mmesema hapa kuna ng'ombe ambao wanafungwa barabarani, ni kweli. Kile kitu kile kwa umoja wetu tutaweza kukiondoa, kwa sababu juzi tu tulikuwa na ziara ya makamu wa pili. Binafsi nilipigiwa simu nikaambiwa, mheshimiwa, kuna kuja msafara lakini kuna ng'ombe wanne wako barabarani. Pale pale nikachukua hatua ya kumpigia sheha, alhamdulillah ng'ombe wale wakaondolewa. Kwa hiyo kama hilo mmelileta nalo kwa umoja wetu tutalifanyia kazi. Lakini chengine ni kuhusiana na bodaboda, tutaangalia sheria zenu zinasemaje za bodaboda, baadaye tena tujue tunaandaa utaratibu gani. Lakini lengo kubwa ni kuwapatia watu elimu. Tunaamua kwa umoja wetu, makundi ya bodaboda yapo yanafahamika, basi tutayaita ili kuweza kuwapa zile taarifa na kuwapa na zile sheria. Tumeona kwamba ajali nyingi pia nazo zinasababishwa na hizi bodaboda. Kama alivyosema hapo mjumbe, bodaboda anatakiwa apakie abiria mmoja, lakini anapakia abiria zaidi ya mmoja. Binafsi nakutana nazo na wenzangu, na wao kazi yao ni hiyo na wanaifanya kwa hiyo. Lakini cha msingi tutawaita ili tuweze kuwapa elimu ya pamoja.